Kwanza nianze kumpongeza sana Ummy na manaibu wake. Umepata watu wa kazi na wewe unafanya kazi vizuri, pamoja na katibu mkuu na timu yake. Tunawaamini, bunge linawaamini mtafanya kazi vizuri. Sasa niende moja kwa moja. Mheshimiwa Spika, tuna mradi ambayo imekuwa ikizungumzwa hapa na waheshimiwa wabunge juu ya miundombinu katika miji 45. Na katika miji 45 na Makambako ni mji imo, na wamekuwa wakijibu kwamba mikakati na michakato inaendelea. Tunaomba michakato inayoendelea waimalize haraka ili kusudi tuweze kupata Makambako soko kubwa zuri, tupate barabara ambazo zitaletwa na huu mkopo ambao fedha zinatolewa na Benki ya Dunia. Lakini Mheshimiwa Spika, wamezungumza hapa wenzangu juu ya afya, na mimi naungana mkono kwamba kwenye afya kuna changamoto, hasa upande wa bima. Watu wanashindwa kujiunga na bima za afya ni kwa sababu wakienda kwenye matibabu hawapati madawa. Kwa hiyo tunaomba sana ili watu tupate wengi wa kujiunga na bima ya afya, tupeleke dawa, hususani na jimbo langu la Makambako. Mheshimiwa Spika, tuna zahanati tatu pale Makambako ambazo zilitengewa fedha shilingi milioni 150. Ummy unajua na wasaidizi wako, tunaomba fedha hizi ziende ili wananchi wale kwa zahanati ambazo tumeshawaambia shughuli hizi ziweze kukamilika, ziweze kuwahudumia wananchi wa Makambako. Elimu. Kwenye elimu, Mheshimiwa Spika, kwenye bajeti hapa inaonyesha mtaongeza sekondari za kata katika nchi hii. Niombe na mimi kwenye jimbo la Makambako kata mbili hazina sekondari. Kata hiyo ni Kitisi, kata ya Mwembetogwa. Tunaomba tupate fedha ili tuweze kujenga sekondari katika kata hizo. Wamezungumzia sana wenzangu swala la TARURA, na mimi naungana mkono. Nina barabara pale ya kutoka Makambako Mlowa kwenda Kifumbe Mutanga ambayo inakwenda kukutanisha na Lupembe kule. Tunaona kwamba TARURA fedha ambazo wanatengewa ni kidogo sana. Amezungumza jana mbunge mwenzangu mmoja hapa, ili kuongeza mfuko huu tufanye kama tulivyofanya kwenye mfuko wa maji na kwenye mfuko wa TANROADS, tuongeze angalau shilingi 100 kama walivyochangia waheshimiwa wabunge jana kwenye simu, tutaongeza mfuko huu, lakini tuongeze hata kwenye mafuta shilingi 50 50, itaongeza mfuko huu kuwa mkubwa, ambao barabara zetu zitatengenezwa vizuri. Na hata mjini Makambako tuna barabara pale moja ya mjini pale inayopitia Goligota ilitengenezwa lami kilomita 1, imebaki kilomita 1 na kitu. Niombe Ummy kupitia TARURA barabara hii iishe. Sasa Mheshimiwa Spika, nina issue maalum. Mheshimiwa Spika, tangu kitokee kifo cha mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa kweli Mheshimiwa Spika, mambo ambayo sasa yameanza kuwekwa kwenye mtandao yanahatarisha amani. Ni hatari kwa nchi yetu, ni hatari kwa taifa letu, na vyombo vya usalama vimebaki kimya. Mfano Mheshimiwa Spika, ukifungua mle unakuta sasa wamemuweka Mheshimiwa Rais wetu mstaafu Kikwete, wamemuweka Mheshimiwa Katibu Mkuu mstaafu Kinana, wamemuweka bule Nape, na wewe Spika umu. Sasa nani atafata? Mheshimiwa Spika, hii ni hatari, na watu hawa ambao nani lazima tukemee kwa jambo ambalo wanaweka kutugombanisha Watanzania.
Kwamba watu hawa ni hatari, ndio waliofanya vitu ambavyo wameandika mle. Mheshimiwa Spika, hili ni hatari, tukiliacha likaendelea, kesho hatujui atawekwa nani. Mheshimiwa Kikwete akapumzika, amefanya kazi yake nzuri, akapumzika Mzoga kule, na Kinana naye akapumzike. Huyu Nape, Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi, 2013 na 14 mpaka na 15 uchaguzi, Nape huyu na Kinana walizunguka miaka mitatu kutafuta kura za CCM, na Nape huyu alikatwa mpaka kiganja huyu Nape huyu. Na ni Kinana alipata maumivu ya bega mpaka alikwenda kutibiwa. Mheshimiwa Spika, tuache. Wewe sasa wameanza kukuweka kwenye mtandao. Jamani, spika wetu anafanya kazi nzuri, tumwache spika afanye kazi yake. Swala la Bagamoyo, spika alichosema kibaya ni nini? Kibaya ni nini? Amesema mkataba ile ijadiliwe. Ijadiliwe. Nyinyi ndio mna uwezo wa kusema hiki hakifai, hiki kinafaa. Bunge hili tunaona, ndugu zangu, spika alichosema kibaya nini? Leo kwenye mitandao, spika sijui nini.
Asante sana.
Niombe ndugu zangu, tumwache spika na naibu spika waendeshe bunge hili vizuri.
Asante.
Mheshimiwa Spika, nakupenda.
Asante Mheshimiwa Deo Sanga.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, asante sana.
Asante. Mvumilia maanake senator ndio wazee wa mji huu. Mheshimiwa Stella Ikupa atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Makoa, mbunge wa Kondoa.
Ninakushukuru Mheshimiwa Spika. Ninaomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya uzima na uhai ambao anaendelea kunipatia kila siku. Lakini pia nitumie nafasi hii kumtakia heri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpendwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Niendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu siha njema, hekima na maarifa ya kuendelea kuliongoza taifa letu. Mheshimiwa Spika, ninaomba niipongeze serikali kwenye maeneo mengi, kwenye eneo la watu wenye ulemavu, yale ambayo yamekwisha kufanyika na yale ambayo yanaendelea kufanyika. Kwanza ninaomba nianze na eneo la kamati za watu wenye ulemavu. Serikali imekimbizana na kuhakikisha kwamba kamati za watu wenye ulemavu zinaundwa kwenye maeneo mengi ya nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Spika, bado maeneo ambayo kamati hizi hazijaundwa, ni shauri serikali ihakikishe kwamba zoezi hili la uundwaji wa kamati za watu wenye ulemavu linakamilika nchi nzima. Lakini pia kwa yale maeneo ambayo tayari kamati hizi zimekwisha kuundwa, basi serikali iziwezeshe ili ziweze kufanya kazi kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Spika, kamati hizi ni muhimu sana. Mambo mengi ambayo yanaendelea huko chini ambayo yanakuwa hayagunduliki kwenye eneo la watu wenye ulemavu yatakuwa solved kama hizi kamati zitaanza kufanya kazi kama ambavyo zilikuwa zimetarajiwa na sheria. Kwa hiyo serikali kupitia TAMISEMI iweze kuliona hili na kutenga fedha ili kamati hizi ziweze kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, pia ninaomba nipongeze serikali na kuishukuru sana, na watu wenye ulemavu wamenituma niliseme hilo kwa kuweza kusikia kilio chao na hatimaye kuweza kufanya marekebisho ya kanuni za mikopo ya halmashauri zetu. Itakumbuka kwamba Mheshimiwa Spika, katika bunge lako hili, bunge la 11, waheshimiwa wabunge pia waliweza kuishauri sana serikali kwamba ione namna ya kufanya marekebisho ili basi mtu mwenye ulemavu mmoja mmoja aweze kupata mkopo. Na hili serikali yetu sikivu imekwisha kulifanyia kazi. Na Mheshimiwa Spika, kuna swali ambalo nilileta, lakini sasa sioni hata umuhimu tena wa swali hili kuweza kujibiwa ndani ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, pia ninaomba niweze kuishauri serikali kwamba iendelee kuzihimiza halmashauri zetu kutenga fedha, lakini pia kununua mafuta ya watu wenye ualbino na hatimaye kuyasambaza kama ambavyo maelekezo yamekuwa yakitolewa mara kwa mara. Mheshimiwa Spika, zipo halmashauri ambazo zinatenga, lakini kutenga tu hizi fedha haitoshi. Yaani mtu anaishia kutenga, ukifuatilia kweli fedha imetengwa, lakini mwisho wa siku fedha zile hazikuwahi kufanya kazi ambayo inakuwa ilikusudiwa. Na pia kuna maeneo mengine unakuta mafuta yananunuliwa lakini hayawafikii walengwa wa haya mafuta. Kwa hiyo niombe serikali iweze kuweka mkazo mkubwa kwenye eneo hili la mafuta kwa watu wenye ualbino. Nimekuwa nikisema na ninaomba nirudie tena. Vifaa hivi visaidizi kwa sisi watu wenye ulemavu ni kama chakula. Kama vile ambavyo binadamu wa kawaida anahitaji kula, vivyo hivyo mtu mwenye ulemavu hivi vifaa kwake inakuwa ni kama chakula ambacho akikikosa kwa kweli inakuwa inamhatarishia maisha yake. Na hasa nimeshuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu, kwa sababu nimekuwa kwenye eneo hili kwa muda mrefu, Watu wenye ualbino wanateseka na kansa za ngozi, na hata kama itatokea mtu utaona hata picha yenyewe kwa kweli unaweza hata wewe sijui hata unaweza ukafanyaje kwa kweli, lakini ni muhimu sana haya mafuta yakawafikia wenzetu. Lakini pia elimu kubwa iendelee kutolewa kwa watu wenye ualbino ili yani kwamba elimu hii iwasaidie na ama iwawezeshe kwamba ni jinsi gani pia wanaweza wakajikinga na hizi kansa za ngozi, kwa sababu unakuta mtu mwingine mafuta amepaka ndio, lakini nguo aliyoivaa inamhatarishia maisha kwa sababu anakuwa anajiachilia kwenye mionzi ya jua. Mheshimiwa Spika, pia ninaomba niombe serikali kwenye eneo la ajira na hasa TAMISEMI, zile ajira zikiwa zinatangazwa basi itolewe angalau hata idadi fulani. Kwa mfano sasa hivi kuna ajira 6,000, hata zikatengwa nafasi 300 ama 200 kwamba hizi ni kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Kama hawatapatikana basi zitaendelea kuchukuliwa watu wengine. Mheshimiwa Spika, pia haraka haraka naomba nizungumzie swala la miundombinu kwenye shule zetu na hasa vyoo. Vyoo imekuwa ni tatizo kubwa sana, watu wenye ulemavu, watoto hawa wanapata shida. Kwa hiyo serikali iendelee kuweka nguvu kubwa na kutenga fedha kuhakikisha kwamba angalau basi katika kila shule kuwa kunakuwa na tundu moja ambalo linakuwa linamwezesha mwanafunzi mwenye ulemavu kuweza kulitumia. Pongezi zangu ziende kwa serikali kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri kwenye aya ya 73, 74 mpaka 75 imeonyesha ufaulu wa watoto wenye ulemavu, lakini pia ongezeko la uandikishwaji na pia fedha ambazo zimeweza kununua vifaa visaidizi ambazo ni takriban bilioni 3. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema haya machache, ninaunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana kwa kutumia muda vizuri. Mheshimiwa Ali Makoa atafuatana na Mheshimiwa Ahmed Salum.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Mheshimiwa Spika,